Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV au wa Chris Deogratias Online TV katika mwendelezo wa somo letu la ujumbe wa siku za mwisho. Natoka katika somo letu la pili, somo la zikimbie au kimbia ibada za sanamu. Na sasa tulikuwa sehemu zilizotangulia, tulianza kuangalia madhara ya mtu anayejidhania kuwa Mkristo kuabudu sanamu au kufanya tendo lolote la kiibada mbele ya sanamu. Ninasema anayejidhania kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, mtu yeyote anayepiga goti mbele ya sanamu, huyo sio Mkristo na wala hakuwahi kumwabudu Mungu na wala hamjui Mungu, kwa kuwa Mungu ni roho na hao wanaomwabudu huyo Mungu wa kweli wanamwabudu kiroho. Kwa hiyo adui ameteka watu na ameandaa jeshi kubwa kwa ajili ya kushawishi watu na kuwaendeleza waendelee kuabudu vinyago, waendelee kuabudu sanamu zake ili waende wakachomwe moto jehanamu. Kwa hiyo ambaye unapiga goti mbele ya sanamu yoyote, hata kama ulidanganywa ni ya Yesu au uliambiwa hii ni ya Maria na sio ya Maria, ni ya Yezebeli au ya Artemi, ya Diana, hizo zote zilikuwepo, au za Madonna kama alivyojitokeza katika makabila kadha wa kadha. Kwa hiyo usije ukafikiri unamwabudu Mungu. Na tuliangalia maneno yetu ya msingi katika Yeremia 42 mstari wa 8. Bwana anasema, Bwana mimi ndilo jina langu, wala utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawashirikisha sanamu sifa zangu. Kwa hiyo mtu yeyote asije akakudanganya kwamba kupitia sanamu, kupitia vinyago, basi sifa zinamfikia Mungu. Hapana, Mungu hana care of. Ukisoma kitabu cha Ibrania anasema sasa kwa kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani tunayo nafasi ya kupangia patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo hatuhitaji vinyago, hatuhitaji kuhani kama Agano la Kale kwamba tumwambie kuhani, kuhani aende. Hapana. Wewe ni Mkristo, umempokea Yesu Kristo, umetubu dhambi, unayo haki ya kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo asije akakwambia mtu kuna care of, kuna kupitia fulani, kuna kupitia fulani. Hapana, nenda mbele za Mungu, tengeneza mambo yako kabla siku mbaya hazijakujia. Kwa hiyo niombe, ni Mwalimu Chris Deogratias, ni mtumwa wa Yesu Kristo katika kanisa la Ushuhuda na Ufunuo katika tawi ambalo liko Songea mjini lililo chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kutoka Kongo, ambalo mwanzoni tulianza kutumia jina la Kanisa Takatifu la Mungu Tanzania. Kwa hiyo nikukaribisha sana wewe ambaye pengine uko Songea, uko maeneo jirani na sisi, lakini pia uko mbali, tunaweza tukaendelea kujifunza kwa kushare, kwa kutumia hata comments za baada ya somo na masomo mengine yote. Nataka kufuatilia video zetu kutoka masomo ya mwanzo kabisa, kimbia ibada za wafu za kuombea marehemu. Andika tu Chris Deogratias, basi video zitatokea. Nitaomba ushare na usubscribe ili tunapotoa video na masomo mazuri usipitwe, na tukuombe tena ushare ili watu wengi wengi waweze kufikiwa na ujumbe. Kama kuna zawadi nzuri ya kumfikishia ndugu yako katika nyakati hizi, basi kumpa habari njema ambazo zitamfikisha mbinguni. Ukimnunulia magauni, vyakula vyote vitabatilika, lakini ukimpa habari njema itakayomuingiza mbinguni, na wewe ukiingia mbinguni mtakuwa kwa huko milele. Kwa hiyo urafiki wenu utakuwa kamili. Kwa hiyo nimwombe Mungu tena kwa wakati huu ili atupe hekima na ufahamu tuweze kuelewa neno lake na tuweze hata kulichukulia hatua. Usiwe msikiaji tu, naomba nikusihi sana, kama uko kwenye imani ambayo unaabudu sanamu, unaabudishwa vinyago, tafadhali usije ukafikiri ni Ukristo. Tutajifunza katika somo linalokuja la mpango mkakati wa kuzimu kuuteka ulimwengu ili dunia, watu wote dunia nzima waende kuzimu. Tutaangalia jinsi sanamu zilivyoingia ingia na adui alivyoweza kuteka imani na zikawa za kwake. Kwa sababu Yesu alisema yote anayeshindwa na adui basi anakuwa mateka wake. Kwa hiyo tuombe Mungu alafu tuendelee na somo letu zuri sehemu ya pili, tuangalie hasara au madhara ya mtu ambaye anajihisi ni Mkristo lakini anapiga goti mbele ya sanamu au anavaa sanamu. Hivyo vitu ambavyo vina sanamu unavyovaa mwilini mwako, unaweza ukafikiri kwa akili yako. Tulipokuwa kwenye dini tulikuwa tunafikiri tunampendeza Mungu, lakini baada ya kuijua kweli, sasa Roho Mtakatifu ananiambia nilikuwa ninamkufuru Mungu, ndio maana nikatubu na Mungu amenisamehe. Kwa hata wewe unayevaa vinyago kaambiwa hii ni sanamu ya Maria, hapana, sio Maria, na Mungu amekataza kabisa usifanye mfano wa kitu chochote. Ikiwa ni Mungu amekataza, basi usifanye, hata kama utaambiwa hii ni sanamu ya Maria, hii ni sanamu ya Yesu. Hakuna sanamu ambayo ina ushirika na Mungu hata moja. Kwa nimshukuru Mungu tuweze kuendelea na somo letu zuri.
Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu mwema, ninakubariki na kukutukuza. Asante tena kwa ajili ya wakati huu ambao umetupa uzima na afya, umetufanya tuwe hai machoni pa nchi hata sasa, ili tuendelee kujifunza na tuendelee kubadilika na kubadilika kadiri siku ile inavyofika, tuendelee kukuishia wewe. Tunajikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu ni mwalimu, tufundishe sasa kwa jina la Yesu Kristo tunajifunika kwako, amen. Asi kama nilivyokwisha kujitambulisha, ni Mwalimu Chris Deogratias, ni mtumwa wa Yesu Kristo katika kanisa la Ushuhuda na Ufunuo lililo chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, ambaye ametufundisha, ametufunulia mengi kupitia ushuhuda wake unaoitwa Vyumba 351 vya Kuzimu, ambao unaweza ukausikia kupitia Promova TV ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu mtumishi Jacktan Msafiri pamoja na Audax na ndugu zake. Lakini pia unaweza ukasikiliza shuhuda za mafundisho yake mazuri kupitia channel inaitwa Shuhuda za Kweli ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu mchungaji Obedi Katunzi wa kanisa la Ufunuo na Ushuhuda Tegeta, ambalo pia liko chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kama kiongozi. Kwa hiyo jana tuliangalia hasara ya kwanza, hasara mojawapo ya mtu anayejifikiri kuwa ni Mkristo au mtu yeyote anapopiga goti mbele ya sanamu na kuabudu vinyago, au unapofanya, tulisema kuabudu sanamu, mtu asikudanganye. Nimeona viongozi wengi wa dini wanawashawishi watu wao, wanasema sisi hatuabudu sanamu, tunaheshimu tu, kwa sababu kuabudu sanamu mpaka mtu afike aseme kinyago hiki, hakuna Mungu mwingine isipokuwa hiki kinyago. Hapana. Tulisoma kitabu cha Walawi 11, tuliangalia maisha Wafalme 11, tuliangalia maisha ya Nabii Suleiman. Suleiman alifahamu fika kwamba yuko Mungu mmoja tu wa mbinguni, lakini baadaye aliungana na wake zake, wale wake Mungu aliyomkataza, aliwaambia msitwae wake katikati haya makabila. Alipoonana nao, akambadilisha moyo, baadaye akatoka kwa Mungu wa kweli, akaanza kuabudu vinyago na hata akawajengea maashera, akajenga masanamu, akafanya kila kitu, na Suleiman akamaliza vibaya. Kwa hiyo Biblia inasema Suleiman, moyo wa Suleiman ulimwacha Mungu naye akaabudu vinyago. Kwa hiyo sio kwamba alifika mahali alikiri wazi kwamba hakuna Mungu zaidi ya vinyago. Alijua yuko Mungu, lakini vinyago alivifanyia ibada. Tuliangalia pia hata maisha ya kina Yakobo na Lea binti yake, lakini pia tukaangalia hata Waisraeli walipotoka Misri walijua Musa aliwashirikisha kwamba niko ambaye niko amenituma kwenu, na wakaamini, wakachukua hatua hata ya kuondoka. Walipofika njiani, walipoona anachelewa, basi wakamwambia Haruni, tutengenezee ndama, tutasema huyu ndio Mungu aliyetutoa Misri. Kwa hiyo akafanya vile vitu, lakini akili zao kabla ya hapo walishajua kwamba yuko Mungu. Kwa hiyo hata wewe leo ambao unajiita ni Mkristo, unajua yuko Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa, yuko mbinguni, lakini unapopiga goti mbele ya vinyago au ukatoa sadaka au ukafanya tendo lolote la kiibada mbele ya kinyago, wewe unaabudu sanamu. Tukasema ukiwa una hivi vimodi kwa ajili ya kuonesha fashion za mavazi, unakibeba tu unakiweka store kwa umakini ili kisivunjike kwa ajili ya shughuli zako za kibiashara, sio ibada ya sanamu. Lakini kesho utakapofika mahali utakapokitukuza na kusema huyu ni Mariamu, huyu ni Yesu, basi utakuwa imekuwa sanamu kwako na utakuwa umeabudu sanamu. Na naomba tu nisisitize, hakuna jambo ambalo Mungu analichukia kwako mwanadamu kama kuona mwanadamu aliyekuumba kwa sura na mfano wake akakupendelea kuliko wanyama wote, unaacha kumwabudu yeye aliyekuumba, unaanza kupigia goti na kuvisujudia vinyago na sanamu. Ni kosa moja baya sana. Ni kama vile tuwaulize mama zetu na dada zetu leo waliofikia umri wa kuwa na watoto. Chukulia unao watoto wawili, niweze kusema kwamba mtu ambaye haabudu na yule ambaye anaabudu sanamu ni afadhali mtu ambaye haabudu kabisa, japo wote wanafanya makosa. Nitolee huu mfano, uwe na watoto wawili, umewasomesha kwa tabu mno, lakini wamefika mahali wote wamefanikiwa, wote wamepata kazi nzuri, lakini hawakukumbuki hata kwa mahitaji tu ya karibu, kwa huduma yoyote. Lakini mmoja wao yuko kimya kabisa, lakini mwingine kila asubuhi ukiamka utakuta kwenye simu yako amekutumia message kwamba wewe hivi na hivi, ungechelewa sio ningefanya hivi. Kati ya hawa wawili ni yupi ambaye anakukwaza zaidi? Nafikiri wengi tutasema ni huyu ambaye anatuma message kuliko afadhali yule ambaye amenyamaza kimya. Ndivyo ilivyo, afadhali mtu ambaye haabudu kabisa kuliko yule ambaye anaenda kupiga goti mbele ya sanamu. Huyu ni mbaya kuliko hata mtu asiyeabudu. Japo asiyeabudu naye anafanya makosa. Ndio maana ni rahisi sana Katika utumishi wangu kwa muda mfupi niliyomtumikia Mungu, ninapoingia kwenye ushuhudiaji, afadhali ukutane na mtu ambaye sio wa imani ya kupiga goti mbele ya vinyago, ni rahisi kuelewa. Anaweza akaelewa neno la Mungu kwa urahisi sana, anaweza akaelewa hata maandiko. Nilikutana na Waislamu kadha wa kadha, wanaelewa kwa urahisi mno sana, lakini mtu wa dini hapana, haijawa rahisi. Yaani ukiona mtu wa dini ameacha vinyago na kwenda kumwamini Yesu Kristo, ni neema sana. Funga sana na kumuombea kabla hata ya kukutana naye, lakini vinginevyo sio rahisi. Ni afadhali ukakutane na mtu poli, afadhali ukakutane na mtu wa dini nyingine, lakini sio mtu aliyepita kwenye vinyago. Kwa nini? Kwa sababu kadiri unavyo, tutaona kwenye madhara ya kuabudu sanamu leo, kadiri unavyopiga goti na kuabudu sanamu, na wewe unabadilika, unafanana na kile unachokiabudu. Kwa hiyo afadhali yule mtu ambaye haabudu kabisa anabaki kama memory, basi inabaki kuwa haina kitu, kuliko huyu ambaye ameabudu sanamu, kwa sababu akili yake na macho yake ya rohoni, kila kitu kinakufa, anakuwa kama hiyo sanamu ambayo anaiabudu. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya kuabudu sanamu. Tendo lolote la kiibada mbele ya kinyago ni ibada ya sanamu, iwe ni kutoa sadaka, hata kama uko mbali, umeambiwa sanamu inapita mtaani kwenu, halafu kapiga simu, jamani, basi toeni kiasi kidogo cha mazao, au kuna shilingi 2000 hapo mezani, hebu mtoleeni huyo Mama Maria sadaka. Wapendwa, ni sio Mama Maria. Sasa tunaona kwa sehemu mtumishi Paulo anatuambia, lakini usipoamini hili neno utaenda kuliamini kwa machozi utakapotupwa katika moto wa jehanamu, kwa sababu utakapokufa utajua dhahiri kwamba kumbe nilikuwa nimedanganywa. Lakini maandiko hayajakuficha. Isaya 9:16 anasema wazi kwamba waongozao watu wangu ndio wapotezao. Kwa hiyo ikiwa angalia sana kiongozi wako wa dini anachokufundisha, lazima ukipime, ukitathmini, je, ni neno halisi la Mungu? Ikiwa ni mapokeo, kaa pembeni, maana atakuwa anafundisha uongo wa baba yake. Lakini kama unatamani tu uko kanisa katika imani fulani, lengo tu kwa ajili ya kupata support, kwamba ukiumwa upate support, ukifiwa upate support, haina shida. Lakini kama ni mtu anayetarajia mbingu, tafadhali, wanafunzi huwa wanahama shule moja kwenda shule nyingine, mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kwa ajili tu apate shule ambayo ana uhakika hii shule itaniwezesha kutimiza malengo yangu. Kwa hiyo hata wewe ni hivyo hivyo, angalia ni wapi ambako kuna watu wa Kristo wa kweli wanaolitia jina la Bwana katika kweli yote, nenda kaabudu hapo mahali. Lakini kamwe kama usiingie kuabudu katika hekalu lolote, jengo lolote la kiibada lenye sanamu. Tulisoma Wakorintho wa pili 6:16, anasema, je, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hakuna ushirika kabisa kabisa kati ya hekalu la Mungu na sanamu. Kwa hiyo mtu yeyote unayeabudu katika hekalu, katika jengo la ibada lenye sanamu, lenye kinyago, hata kama utaambiwa ni sanamu ya Yesu, utaambiwa ni sanamu ya Mungu mwenyewe, hii ni sanamu ya Maria, tafadhali ujue huo sio Ukristo. Mungu wa Wakristo amekataza kabisa ibada za sanamu, wala hana ushirika na sanamu. Kwa hiyo wa kutolewa mateka na atoliwe mateka, kipofu naendelee kufanya kuwa kipofu, lakini iko siku moja hiyo pamba uliyoweka masikioni utaitoa kwa ncha ya sindano. Naomba tuendelee. Kwa hiyo leo tunaangalia hasara ya pili kubwa ambayo mtu anayejifikiri kuwa ni Mkristo anapopiga magoti mbele ya sanamu. Unapopiga magoti mbele ya sanamu au unapoabudu sanamu, hasara kubwa ya pili unayoipata ni kwamba unabadilishwa, kwa lugha rahisi niseme unakufa kiroho. Yaani akili zako za kiroho zinakufa, zinaondolewa. Macho yako ya kiroho yanatiwa giza, masikio yako ya kiroho yanatiwa giza, kiasi kwamba unafanana kabisa na hiyo sanamu. Kwa hiyo unaweza ukawa na macho, lakini ndio Yesu akasema watakuwa na macho lakini hawataona. Watakuwa na masikio lakini hawasikii. Kwa mfano, yamkini pengine umeanza kunifuatilia toka part 1, toka somo tumeanza, lakini hata sasa bado moyo wako hauna matunda, haujaelewa chochote mpaka somo linapokaribia kutamatishwa. Sio kwa sababu kosa lako, ni kwa sababu tayari umeshawekewa roho ya upofu iko ndani yako. Unahitaji neema ya maombi sana, watu wa kuombea, kisha watu wakusaidie ili ile roho ya Mungu sanamu ikutoke, ili uweze kuelewa neno la Mungu, na hata unaposoma neno lake macho yako ya rohoni yatiwe nuru, uelewe kile ambacho unakisoma. Kwa hiyo tafadhali endelea kufuatilia somo letu ili tuweze kwenda pamoja. Kwa hiyo leo tunajifunza hasara ya pili ya mtu kuabudu sanamu ni unakufa kiroho. Kwa lugha nyingine unafanana na sanamu. Ninachoweza kusema na hapa ni kwamba Kwa kanuni za kiroho mtu huchukua tabia za kile anachokiabudu. Kwa kama mtu yuko kwenye imani ya kuabudu mungu wa majini, basi hao watu wengi utakuta wanakuwa na majini wengi, hata majina yao utakuta ni majina ya majini. Alafu kama mtu anaabudu mungu mwenye asili ya ukatili, basi atafundishwa ukatili. Lakini kama mtu anamwabudu Mungu mwenye tabia ya upendo, tutakuta upendo ndani yake. Kwa hiyo mtu anachukua asili ya kile anachokiabudu. Kwa hiyo madhara ya kuabudu sanamu, wewe unayejifikiria ni Mkristo, japo nimekataa Mkristo aabudu sanamu, wewe unayeabudu sanamu ni pandikizi, ni mpagani. Tutaenda kuona katika masomo yanayoendelea. Ndio maana nakusihi sana subscribe channel yetu ili tunaporusha tu somo uwe wa kwanza kuweza kulipata. Lakini usisahau kushare ili ndugu wengi waweze, Biblia inatuambia wengine waokoeni kama vile mnavyonyakua vazi linalokaribia kuangukia motoni. Kwa hiyo uwe wa kwanza kusubscribe, lakini pia kushare, uwe mwepesi kushare ili wengi wengi tupate kujifunza na tuweze kukimbia mikononi mwa adui. Kwa hiyo tutasoma kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ya pili, tutaanza kusoma ule mstari wa 11. Ukisoma ule mstari wa 11 anasema, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Leo umesikia wahubiri wengi wanakuhubiria. Leo unaona Biblia unasoma na nini, lakini bado unang'ang'ana na sanamu. Kinachofanyika, Mungu anaachilia sasa roho ya upofu, roho ya ukiziwi, uwe sasa hausikii kabisa, hauoni kabisa, ili ukahukumiwe vizuri siku ya hukumu. Kwa hiyo tumesoma Wathesalonike wa pili sura ya pili ule mstari wa 11 anakuambia kwamba ukiwa unang'ang'ania ibada ya sanamu, kinachotokea katika ulimwengu wa roho ni kwamba unapewa roho ya usingizi. Roho ya usingizi maana yake unakufa kiroho, unakuwa una macho lakini hauoni. Hata kama unaona ndio unasoma, unajua kusoma na kuandika, lakini unasoma mahali hauelewi. Kwa nini? Kwa sababu umepofushwa macho yako. Tutaenda kuangalia pia maandiko mengine, sio Mungu peke yake, lakini hata huyu kahaba mkuu naye. Kwa nini mabilioni? Huyu rafiki yangu Kaka Jay alikuwa ananiuliza hivi, tumesikia sikia kuna nani ametangaza na ruksa ushoga, hivi inawezekana? Mbona humo ndani ya ile ngome kuna wasomi wakubwa, inawezekana hawajui au wamesikia? Hapana. Nikamwambia ukisoma Ufunuo sura ya 17 imeeleza wazi kwamba yule kahaba mkuu, naomba tuisome kidogo. Anasema Ufunuo 17 kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wameleweshwa kwa mvinyo wa uasherati wake. Ehe, sasa hapa akasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa akanena nami akisema, njoo huku nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu. Kahaba mkuu kibiblia, kahaba au katika hali ya kawaida kahaba au mzinzi ni mtu ambaye ana mume wake au ana mke wake wa ndoa, lakini anaacha mume wake au mke wake, anaenda kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa yake. Huyu ni kahaba. Lakini kibiblia mtu yoyote anayeacha kumwabudu Mungu wa kweli, anaenda kuabudu miungu tofauti, anamwabudu Lucifer, anamwabudu sanamu, huyu ni kahaba. Kisoma Hagai, Mungu alimwambia Hagai, acha mke wako wa ndoa, nenda kaoe mwanamke kahaba. Wana wa Israeli watakapouliza, nitawaambia wao ndio nataka wajifunze kwako, kwamba kama wao wewe ulivyo watakavyosema umeacha mke wa ndoa na umeenda kujihudhurisha kwa kahaba, ndivyo nami nitawaambia kwamba na wao wameacha kuniabudu mimi Mungu wa kweli, na wameenda kuabudu vinyago. Kwa hiyo huyu ni kahaba mkuu. Kwa hiyo kwa nini ameitwa kahaba alafu mkuu? Mkuu kwa sababu anaongoza umati mkubwa sana watu dunia nzima, mabilioni ya watu wako chini yake. Imetafsiriwa hapa, anasema nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Haya maji mengi imetafsiriwa katika mstari wa 18. Mstari wa 18 unasomeka hivi: na yule mstari wa 10 na mstari wa hebu nione haraka haraka. Imetafsiriwa hapa, anasema na yale maji mengi aketipo yule kahaba ni idadi kubwa ya watu wa ulimwengu mzima, watu wa kila kabila, kila dini, kila taifa. Amina. Ehe. Aya, nitakwambia ni hiyo sura ya 17, angalia mstari wa 18, yangu ina maandishi madogo, utarudia hiyo. Lakini ametafsiri anasema hayo maji mengi yaketipo juu ya yule kahaba ni watu wa kila kabila, kila taifa, kila lugha, kila ufalme, kila jamaa.
Wewe tumia akili yako vile vile. Kama ni rais wa Marekani hana washirika kila kwa wenye sifa hizo. Kama ni rais wa Urusi hana washirika wenye hizo sifa. Yuko mtu mmoja ambaye dunia inafikiri ni mtumishi wa Mungu mwenye heshima kubwa, ndio ambaye anazungumzwa hapa. Anasema ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Naona kuna siri kidogo hapo, lakini viongozi wengi wanafahamu hicho kitu. Nao wakao katika nchi wameleweshwa kwa mvinyo ya uasherati wake. Sasa hapa mimi nizungumze hawa watu ambao ndio hapa wamezungumzwa kwamba ni maji mengi. Ehe, ndio hawa wakao juu ya nchi ambao ni waumini wake kwa lugha rahisi. Maana hawa wanamsikiliza huyo kiongozi kuliko hata kulitii neno la Mungu. Akisema Mungu ameniambia nifute Biblia, wako naye. Akisema Mungu ameruhusu ushoga, bado watakuwa naye. Akisema leo kufuru fulani tumeambiwa tuongeze heri ziwe 8, bado watu watakushikamana naye. Kwa nini? Kwa sababu wameleweshwa kwa mvinyo wa uasherati wake. Anaposema mvinyo wa uasherati yake, kwa mafundisho yake ya uongo. Amevaa mavazi ya kondoo, anaongea kwa upole kana kwamba anachokisema ni cha ukweli, lakini anayoyasema ni ya baba yake. Ukitaka kuyathibitisha hayo, hata YouTube unaweza ukaingia YouTube, andika asema hakuna hukumu ya jahannam. Itatokea hiyo video, utaisikiliza vizuri. Alafu kisha isikiliza, nenda kasome kitabu cha Ufunuo sura ya 20 na 21 zote. Kasome pia Mathayo tu sura ile ya 25 na 26. Ni Yesu mwenyewe amethibitisha kwamba iko hukumu, lakini huyu anakuja anawadanganya watu wake ambao ni wavivu wa kusoma Biblia kwamba hakuna hukumu ya jahannam. Amevaa uhusika wa baba yake Shetani ambaye alimdanganya mama yetu Eva na Adam kwamba kuleni tu tunda la mti wa nani, hakuna shida yote, hamtakufa. Ndivyo hata huyu leo anawaambia watu wake kwamba ishini mnavyoweza, fanyeni mnachoweza, hakuna hukumu ya jahannam. Lakini kwenye ibada zake pia, kwenye somo letu la kwanza tulikuwa tunafundisha kwamba kuna ibada za kuombea marehemu, kwa sababu huku tena kuna anafundisha anaombea kuna mahali wanateseka. Sasa kama hakuna jahannam, hakuna kuzimu, tufanye nini? Ibada za nini tena? Tuwaombee kwa ajili ya elfu mbili mbili zinakusanywa kwa ajili ya nini? Kwa hiyo tumia akili zako vizuri, mtu yoyote asije akakudanganya kwa maneno yake matupu. Kwa hiyo hawa wakao juu ya nchi ambao ni wafuasi wa huyu kahaba mkuu wameleweshwa na yale mafundisho ya uongo. Amebadilisha mafundisho mengi, amebadilisha Ukristo mwingi, vitu vingi ameviingiza, wakafikiri ni Ukristo, kumbe sio Ukristo. Kwa hata ibada ya sanamu imeingizwa kana kwamba ni jambo la Kikristo, sio jambo la Kikristo, ni mwendelezo wa upagani kama tutakavyoona katika somo lile la pili au sehemu ya mwisho somo hili, historia upagani, historia jinsi sanamu zilivyoingia katika Ukristo, tutajifunza pia kwa upana kidogo. Lakini pia tuendelee kujifunza tukisoma pia kitabu cha Isaya sura ya 42, au tuanze kusoma Zaburi 115 ule mstari wa, nitasoma ule mstari wa kuanzia mstari wa 4. Ukisoma kuanzia mstari wa 4 unasomeka hivi: sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, zina mikono hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zao. Wazifanyao watafanana nazo au wanafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia. Kwa hiyo wanafanana nazo, kama nilivyosema, sanamu zina miguu hazishiki, zinaonekana zina vichwa lakini kumbe hazina ubongo mle ndani, zinaonekana zina macho lakini hayaoni. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, zinaonekana zina masikio lakini hazisikii. Ndivyo wewe ambaye unayeabudu sanamu. Hata kama mmoja aliniambia, ndugu yangu mmoja alisema, mimi nakwepa kile kipindi cha kuabudu sanamu. Kuna kipindi kama mwezi mzima hivi anasema huwa nakwepa. Hapana, hapana, ibada ni moja, huwezi ukakwepa ukasema mimi kwa sababu ni nani, hapana, mimi hapana, ni ibada moja. Biblia ukitaka kukwepa inasema hivi, ukisoma Wakorintho wa pili ile sura ya 6 mstari wa kuanzia 16, anasema ondoke, anasema jitengeni na mje kwangu, msiguse kitu chochote kilicho kichafu, njooni kwangu nami nitawakaribisha, mtakuwa kwangu wanangu wa kike kwa wa kiume, nami nitakuwa baba yenu. Na ukisoma Ufunuo 18 mstari wa 4, yuko wazi, anasema ondokeni kwake enyi watu wangu, maana dhambi zake ni nyingi, nazo zimefika mpaka uso wa Mungu mbinguni, msije mkahukumiwa pamoja naye. Kwa hiyo ukiendelea ukang'ang'ania hizi ibada, hata kama wewe sio mlevi, sio muuaji, hauna au sio mtenda dhambi hizo nyingine, lakini kwa tendo moja tu la kuabudu sanamu au kuabudu kwenye mahekalu yenye sanamu, utakwenda kuchomwa moto, na wala wewe sio Mkristo, na wala usitarajie mbingu. Kutarajia mbingu ni kujifariji na kujidanganya kwa maneno matupu. Kwa nasema Wazifanyao wanafanana nazo. Kwa hiyo wewe utakuwa kama sanamu jinsi zilivyo, zina macho lakini hazioni. Kwa hiyo utakuwa una macho. Ndivyo hivyo ulivyo. Leo unaweza kusoma Biblia, unaona kabisa mahali usiabudu sanamu, lakini kwa kuwa umefundishwa uongo, yule mtaalamu wa uongo amegeuza hilo andiko, amekufundisha ulivyoaminishwa, na wewe ukauamini uongo, hautalielewa. Utafikiri umeelewa, lakini kumbe umeelewa visivyo, umeelewa uongo wa shetani. Na una masikio, unaweza ukasikia hata hivi mhubiri na walimu wakakufundisha, watu wakashuhudia, lakini hautaelewa. Sio rahisi kwa sababu umeleweshwa kwa mvinyo wa uasherati. Na tutasoma Isaya 29 mstari wa 9. Anasema heri mtu aliyelewa kwa mvinyo. Sisemi kunywa pombe ni si kosa, ila huyu anayekunywa pombe leo akifika asubuhi akili yake inarejea, kuliko mtu aliyeleweshwa kwa mafundisho potofu, aliyedanganywa kwamba haabudu sanamu, halafu anaambiwa kuabudu sanamu sio shida. Huyu mtu ameeleweshwa vibaya mno, na ndio maana ni ngumu sana kumsaidia kwa sababu ni kipofu, lakini kipofu ambayo yeye anafikiri anaona. Ni kama vile ndugu yangu ukifika katikati ya mji halafu ukakutana na kipofu ambaye ukimtazama unaona macho yake yamefunguka kama hivi ya kwangu, lakini anakuambia mimi ni kipofu, ananyosha mkono kuomba. Huyu ni ngumu kidogo kumsaidia. Lakini mtu ambaye ukiangalia mashimo ya macho yake yako hayana macho kabisa, au macho yake hayafunguki kabisa, ni rahisi kumsaidia. Ndivyo ilivyo, ni rahisi kumsaidia mtu mpagani kabisa asiye na dini, lakini kuliko mpagani ambaye ameenda kwenye dini ambayo yeye amedanganywa kwamba ni dini ya Kikristo na yeye anajidhania kuwa ni Mkristo. Huyo mtu kumsaidia kwake ni ngumu sana. Sawa sawa na mtu na wale watoto wa watumishi, tuwaombee sana, kwa sababu wanapokengeuka kuwarudisha inahitaji nguvu kubwa mno. Kwa hiyo madhara makubwa ya kuabudu sanamu tumeona katika Zaburi ya 115 mstari wa 4 hadi ule wa 8, anasema unafanana na sanamu, na unakuwa binadamu lakini ni binadamu mfu, huambiliki, husikii, hushauriki, huelewi, kwa sababu kadiri unavyoabudu sanamu, Mungu sanamu anakupiga upofu, Mungu sanamu anakupiga ukiziwi, kama alivyotuambia mtumishi Paulo katika kitabu cha Wakorintho kwamba injili yetu haijasitirika, lakini ikiwa imesitirika, basi imesitirika kwa hao watu ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wao wasioamini, ili isije kawazukia nuru ya injili ya Kikristo na wakamwamini Yesu na wakaokolewa. Kwa hiyo vitu viko wazi, lakini kwa kuwa umeuamini uongo, umefundishwa miaka ya kutosha ukaziamini sanamu, na hata leo wengine wamevaa shingoni. Tafadhali naomba nikusihi, usitoe hela yako kununua kitu kitakachopeleka motoni. Utanunua sanamu leo kwa pesa, lakini hiyo hiyo hela unayotoa ndio itakupeleka motoni. Ondoka leo. Soma Ufunuo 18 mstari wa 4, anasema ondokeni kwake enyi watu wangu. Kwa nini Mungu anaita watu wake japo wako chini ya kahaba mkuu? Kwa sababu bado sio walevi, sio wezi, yani hawaendi kwa waganga wa kienyeji, sio wachawi, lakini wana hilo kosa moja tu, wanaabudishwa sanamu na kahaba mkuu, sio kwa hiari yao. Ndio maana nawahurumia, nawaambia ondokeni, lakini msiposikia mtahukumiwa pamoja na kahaba mkuu. Naomba turudi tena tusome kitabu chetu kizuri cha Isaya, tuone nabii Isaya anavyotufundisha. Isaya 42, tutaanza kusoma ule mstari wa 22. Tukisoma Isaya 42, lakini pia hata tukianza kusoma Isaya 29 kuanzia ule mstari wa 9, anasema hivi: ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu, wamelewa wala si kwa mvinyo, wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo. Maana Bwana amewamwageni roho ya usingizi, amefumba macho yenu, yani manabii, amefunika vichwa vyenu, yani waonaji, na mambo yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu asiyejua kusoma na nini. Kwa hiyo anazungumza sawa na Wathesalonike wa pili kwamba usipotii, unapoendelea maisha ya dhambi, kuabudu, kupiga goti mbele ya sanamu ni dhambi. Unapoendelea kutenda dhambi, iwe ni kuabudu sanamu, iwe ni wizi, iwe ni nini, basi roho ya usingizi inaingia ndani yako, na hiyo roho ya usingizi inakusukuma uzidi kutenda dhambi zaidi na zaidi, ili ukachomwe moto siku ile utakapoitwa katika hukumu. Kwa hiyo pia Isaya 29 ule mstari wa 9 na 10 unaeleza jambo hilo moja. Lakini pia tukisoma, tuje tena tusome Isaya 44 kuanzia ule mstari wa 6. Ukisoma Isaya kuanzia ule mstari wa 6 anasema hivi, anasema Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengeneza?
Tangu nilipoweka watu wa kale na mambo yanayokuja yatakayotokea wayatangaze. Msiogope wala msifanye hofu. Je, sikuhubiri haya zamani na kuyaonesha? Na ninyi mashahidi wangu. Je, yuko Mungu zaidi ya mimi? Hakika hapana mwamba, mimi sijui mwingine. Wachongao sanamu wote ni ubatili, wala mambo yao yawapendezayo hayatawafaa. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukachonga kasanamu kazuri ukapenda ukakahifadhi, lakini wewe mwenyewe ni ubatili na hiyo sanamu haitakufaa siku hukumu, itakusababishia hukumu. Ila anasema wala hawajui ili watahayarike. Kwa hiyo wala hawafahamu ili waogope na kuacha hiyo ibada. Ni nani aliyejichongea Mungu mmoja au aliyesubu sanamu isiyofaa kitu? Tazama, wenziwe wote watatahayari na mafundi hao ni wanadamu, na wakusanyike pamoja na wakasimame, wataogopa na kutahayari. Mfua chuma hufanza shoka, hufanya kazi kwa makaa, hutengeneza sanamu kwa nyundo, huifanyiza kwa nguvu ya mkono wake. Naam, huona njaa, nguvu zake zikampungukia. Asipokunywa maji huzimia. Seremala hunyosha uzi, huiandika kwa kalamu ya mate, huitengeneza kwa randa, huiandika kwa bikari, huifanza kwa mfano wa mwanadamu sawa sawa na uzi. Yani fundi naye anaanza kuidesign, kuitengeneza mfano wa mwanadamu. Mti huu unaona amekata gogo, alafu anaanza kulidesign ikatokea sura ya mwanadamu sawa sawa na uzuri wa mwanadamu, ili akae nyumbani. Ule mstari wa 14, yeye hujikatia mierezi, hutoa mtiriza na mwaloni, hujichagulia mti katika miti ya sunu. Tukienda kusoma mstari wa 18, anasema hawajui wala hawafikiri, maana wamewafumba macho wasione na mioyo yao wasiweze kufahamu. Kwa hiyo Mungu anapoona unang'ang'ania sanamu, anachokifanya yeye anazidi kukupa roho ya upofu ili uendelee kuamini uongo. Kwa hapa wanatiwa upofu kabisa, wala hapana atiaye moyoni, wala hapana maarifa, wala hafahamu, wala ufahamu kusema, nimeteketeza sehemu motoni, nami pia nimeoka mkate juu ya makaa yake, nimeoka nyama nikaila, nami je, kilichobaki nikifanye kuwa chukizo? Je, nisujudie shina la mti? Hula majivu, moyo uliodanganyika umempotosha asiweze kuokoa nafsi yake, wala kusema, je, sio uongo mkononi mwangu? Ni katika somo lililopita tuliwasifia wa Makonde wale wa zamani, ambapo wale wa missionary walioleta injili ya uongo, kwa sababu uokovu, mtu asifikiri kwamba Biblia hii uokovu umetoka kwa wazungu. Hapana, Ukristo umetokana na Wayahudi. Yohana 4:21-22 anazungumza hivi kwamba uokovu umetoka kwa Wayahudi. Kwa hiyo wazungu walianza kujua kusoma na kuandika kuliko sisi wa Afrika. Kwa hiyo wakaipokea, waliwahi kuipokea injili, lakini wakaichakachua, ndipo wakatuletea bara la Afrika. Kwa hiyo walipoleta kwa mfano ubatizo, walikuwa wameshaubadilisha, wakaingiza vitu hivi ambavyo viko leo kwenye dini ambavyo havipo kwenye Biblia. Kwa hiyo wokovu, kwa hiyo Biblia haijatoka kwa hawa. Tuliwasifu wale wa Makonde, hao wa mission walipoenda, wa missionary wa uongo walipowafikia, wakahubiria injili wa Makonde, wakasikiliza, wakaamini. Lakini walipoingia kwenye mahekalu baada ya muda, wale wale tena wakaenda kuagiza vinyago kwao. Kwa hiyo wa Makonde wakachonga, walipoleta vinyago, siku nyingine waliporudi ibadani wakakuta vinyago walivyochonga wao, halafu wanaambia huyu ndio Yesu, huyu ndio Maria. Wakasema, wakajiongeza wa Makonde, wakasema kama ndio hivi Yesu namchonga mwenyewe, haina haja ya kumfuata wapi huku hekaluni. Kwa hiyo akasema kusali siendi, Yesu namchonga mwenyewe. Hao hao kusoma kipindi hicho, sijui kama kulikuwa na Makonde mwenye degree miaka hiyo, lakini leo kuna Wamakonde wenye degree, wenye PhD na wanadamu wengine ambao wana elimu za kutosha. Uchumi wa dunia ukijumba, wanaomba ushauri, lakini shetani amefanikisha kuwapiga upofu, wanakwenda kupiga mgoti kwenye vinyago walivyochonga wao, kwenye vinyago ambavyo wanajua kabisa ni Makonde ni nani ambaye amechonga hiki kinyago. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la ajabu mno. Ndio maana tunasema kadiri tunavyozidi kusoma tulifika bengi tusaidie elimu. Elimu ya dunia haikusaidii kuweza kumjua Mungu. Kwa hiyo mtu asije kafikiri kwamba kama kakaangu kaka Jay anasema kwamba mle ndani kuna wasomi. Ni kweli kuna wasomi wakubwa sana kwenye hiyo dini, lakini wamefungwa ufahamu na habari ya shetani. Shetani hana cha msomi, hana msomi, hana tajiri, hana nani. Bora tukiingia kwenye njia zake anakuburuza kama kawaida. Ndio maana katika dunia hii wewe ni shahidi, wasomi ndio wanaoongoza kumkufuru Mungu. Wasomi sio watu walio nani, hapana, ni wasomi. Hawa wengine vijijini wasiojua kusoma na kuandika wameiga tu, wameangalia kwenye TV, wameona wasomi walivyoanzisha, basi wanaiga nao, wanamkufuru Mungu. Lakini wasomi ndio walioanzisha kwa habari wa kumkufuru Mungu hapa duniani. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba elimu ya kidunia ndio ina uhusiano na mtu kumfahamu Mungu. Hapana, hapana. Ndio maana kwenye elimu yetu tuliambiwa mtu wa kwanza alikuwa nyani. Lengo ilikuwa ni kukuondoa kwenye njia. Usije ukaamini habari za uumbaji. Usije kuanza kumtafuta huyu muumbaji ni nani na kutaka kujua njia zake. Ndio maana shetani akapenyeza wazo wake kwenye elimu, kama tutakavyoenda kuona kwenye somo lililopita, mipango mikakati ya kuzimu kuiteka dunia, mipango yake ni ipi, tutaangalia. Mungu ametufunulia ujumbe wa kutosha. Kwa hiyo jiandae.
Kwa ajili ya huo ujumbe. Kwa hapa anasema mtu amechukua gogo. Wewe mwenyewe umepanda mti wako nyumbani, umekuwa mkubwa, umekata gogo sehemu, umetengeneza gogo limekauka, umeweka kuni, umeoka mkate, umekula sehemu, umechemshia maji sehemu, umetengenezea mbao, umetengeneza kitanda, lakini sehemu iliyobaki eti umepeleka kwa Makonde, amechonga kasura ka mtu, halafu naipigia magoti. Nasema kwa kweli, hata kama wewe ni profesa, nilisema katika vipindi vilivyopita, hata kama wewe ni profesa una elimu ya kidunia, huna akili kabisa, kama ilivyo neno katika Isaya kwamba jikusanyeni enyi mataifa mliokoka, maana hawana akili wale wanaochukua mti wa sanamu na kuufanyia ibada na kuutumikia kama nini, kana kwamba ni Mungu. Hawana akili kabisa. Hata kama utakuwa umesoma, wewe hauna akili kabisa kibiblia, haumjui Mungu na wala sio Mkristo, na usitarajie mbingu. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza katika somo letu ni kwamba tunaendelea kusoma pia Wakorintho wa kwanza 10:14. Mtume Paulo anazidi kusisitiza, anasema ndugu, ikimbieni ibada ya sanamu. Hakuna jambo ambalo Mungu analichukia kama kuona mwanadamu aliyomuumba kwa sura na mfano wake akampendelea kuliko viumbe wote, anamuona, anaacha kumwabudu yeye katika roho na kweli, na anageukia kuabudu vitu vilivyochongwa kwa mikono, hata vitu vya asili. Ukisoma Walawi sura 26, Mungu hataki upige goti mbele ya sanamu, wala mahekalu yasiwe na sanamu, hata miji isiwe na sanamu ambazo zina mafungamano na watu kiibada, wala mnara, hata mnara tu. Ukiona kanisa lina mnara, nao pia ni alama ya Babel. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia kanisa litapaswa hata liwe na mnara. Kwa hiyo ukiona hivyo vitu, akili, hata kama hausomi Biblia, vitu vichache vikusaidie kuweza kubainisha kwamba hili ni kanisa la Ibilisi, hii ni imani potofu. Hebu kimbia haraka, jiponye nafsi yako. Ukishupaza shingo, ukiwa shupavu wa dini, haina shida, haina shida, iko siku utaelewa hili somo ambalo leo wakati wa amani unalipiga teke. Leo kwa sababu uko katikati ya amani unalipuuza, lakini iko siku utalitafuta. Na majira na nyakati zinakaribia mwisho. Unaona vita vya Israeli na Palestina, unaona sasa ulimwengu unajiandaa. Tunaamini ni maandalizi ya vita vya tatu. Dhiki kuu iko mlangoni sasa. Kwa ukiona haya, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi walipoona tufani na yumba, wanaangalia nje, wanamuona Yesu kama kivuli, akamwambia msiogope, ni mimi, changamkeni. Kwa hiyo kanisa linapoona au dunia inapoona mambo haya yaliyotabiriwa yanatokea sasa, basi changamka, sio wakati wa kushangaa. Wewe ulio nje ya kanisa, nikusihi tafadhali ingia ndani ya kanisa haraka. Wewe ulio ndani ya kanisa la wokovu, tafadhali usitoke nje. Na wengine wako makanisani lakini bado wanafanya dhambi. Uko kanisani lakini unadonoa dhambi, uzinzi kama kawaida, ulevi unafanya kwa siri, haitakusaidia. Ni afadhali ukatoka nje ya kanisa ukachagua tu kufanya dhambi ili ukahukumiwa ukiwa umefaidi dunia pia. Lakini kama umemchagua Yesu, basi jitahidi kama Biblia inavyosema, mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu kama Bwana anasemavyo, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo usichanganye huku kidogo na huku kidogo. Kwa hiyo naomba nisisitize tena, mtu yeyote anayepiga goti mbele ya sanamu, huyo sio Mkristo. Na yote anayepiga goti mbele ya sanamu, tulisoma Galatia 5 kuanzia 19, hata iona mbingu. Ufunuo 8:21, hawezi kuiona mbingu. Hata usifikiri ni wa viongozi wakubwa. Mtu anaweza kawaza hivi, hata wa viongozi wakubwa wa kidunia. Mungu haangalii. Kama tulijifunza kwenye sehemu zilizotangulia, kama rafiki mkubwa wa Mungu katika Biblia ni Musa. Lakini siku Musa alipofanya dhambi, Mungu aliangalia neno lake zaidi ya Musa. Kwa akamwambia Musa, hautaingia Kanaani kwa kuwa mimi nimeapa kwamba kinyonge haki. Ukisoma Ufunuo 21:27 anasema wala waovu kinyonge hakitaingia katika ule mji mtakatifu wa mbinguni. Kwa hiyo mji mtakatifu wa Kanaani ulikuwa ni mfano wa mji mtakatifu wa mbinguni. Wewe na mimi leo tuipambanie mbingu. Hivi nikimaliza somo, nirudi nichunguze njia zangu, nibadilishe njia zangu, kuna mahali nimekosea, nitengeneze. Lakini wewe ambaye uko nje, nikusihi sana, usiwe shupavu wa dini. Dini haitakupeleka mbinguni. Kitakachokupeleka mbinguni ni mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni imani, na imani yenyewe lazima iishie katika kukiri kazi aliyoifanya Yesu Kristo msalabani, yani ukombozi. Kwa lazima umwamini Yesu Kristo kibinafsi ili upokee neema ya wokovu, uhesabiwe haki bure. Alafu jambo la pili, ubatizwe. Ubatizwe sawa sawa na Biblia. Tulisoma katika masomo yaliyopita, ubatizo wa Biblia unapatikana kwenye kitabu cha Mathayo kwa sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Lazima mtu asikie Injili, lazima aamini, amwamini Yesu Kristo, Atubu dhambi ndipo abatizwe. Wewe uliobatizwa ubatizo umelala chini, mchungaji wako kukanyage miguuni, umelaza uwanjani, unakula majani kama ng'ombe. Wewe ambaye umeshikiwa mishumaa, wewe ambaye umebatizwa ubatizo wa utosini, wewe ulibatizwa ukiwa mtoto mchanga bila kuamini, haujabatizwa wala jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Jambo lolote ya kiimani likifanywa pasipo imani yenyewe ni upuzi, tena ni dhambi mbele za Bwana. Kwa hiyo ukibatizwa, ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo, ulibatizwa bila imani yako, haukujua kilicho. Ubatizo ni agano. Hakuna agano unaweza kulifanya na mtoto mdogo. Hata leo jaribu kununua chombo cha moto, kama ni pikipiki, ni gari, funga mkataba na mtoto, asikuletee malipo, halafu mpeleke mahakamani, utaelewa kwamba kumbe agano huwezi ukalifunga na mtoto mdogo. Kwa hiyo mtu yote asije akakudanganya. Kwa mambo ya msingi atakayokupeleka mbinguni ni hayo. Yako mengi, lakini hayo ya msingi ukiyafanya hautashindwa. Jambo la kwanza ni kumwamini imani. Imani yenyewe ni ile ya kumwamini na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utasoma kitabu cha Warumi sura ya 10, 9, 10. Lakini pia utasoma jambo la pili ni ubatizo. Soma Mathayo sura ya 3, utasoma pia Matendo ya Mitume sura ya 8. Angalia sifa za mtu anayebatizwa kwa mujibu wa Biblia. Na ubatizo hizi nyingine zote zimetoka kuzimu. Utasoma pia Mathayo sura ya 21, ule mstari naamini ni wa 8 wa 9, utakuta pale Yesu anasema, je, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka kwa Mungu au kwa wanadamu? Kwa hizi batizo nyingine zote, ubatizo wa Mungu ni ubatizo uliotoka mbinguni, ni kwamba mtu abatizwe akiwa amefikia umri wa kujua jema na baya. Labda niseme kwa mfano alivyo mtoto wa darasa la 5 la 6 kwa nchi yetu ya Tanzania, Afrika Mashariki, sawa, anaanza kujua, anaweza akabatizwa umri huo, lakini sio mtoto mchanga. Shetani alichokifanya kwenye dini, alibadilisha kwa sababu aliona akiviondoa kabisa itaonekana wazi kwamba sio imani ya Kikristo. Kwa akaachia kufanya yeye ni kuwabadilisha tu. Lile analotakiwa afanyiwe mtoto mdogo, yani mtoto mdogo anatakiwa awekewe tu mikono na kuhani, sio abatizwe. Alafu anapofikia umri wa kujua mema na mabaya ndipo anatakiwa abatizwe, yani anaingizwa kwenye agano kamili na Mungu wake kibinafsi. Sasa shetani akageuza kwamba mtoto mdogo afanyiwe agano la ubatili, halafu mtu mzima mtoto mdogo abatizwe ili agano lake liwe batili, halafu mtu mzima awekewe mikono. Ndio ile unasema ubarikio, majina mengine sio kipaimara na vitu vingine vingi. Hivyo vyote hivyo ni kuwekea mikono, lakini vitu ambavyo havipo katika Biblia. Sasa shetani akibadilisha jambo lolote la kimungu, ukilibadilisha. Musa alipoambiwa apige mwamba mara moja, alipopiga mara mbili, Mungu alimwambia haujanitii mimi, umemtii Mungu mwingine. Kwa hiyo hata mtihani tu, nafikiri naamini wengi tumepita kwenye mtihani. Mtihani ukiwa jibu namba 1, swali la kwanza jibu ni A, swali la pili jibu ni B, wewe ukakosea ili B ukaileta namba 1, alafu A ya namba 1 ukaileta namba 2, haujapata, ni kitu kingine. Hata simu yako umeweka password yako ni 1 2 3, ukikosea herufi moja tu haifunguki. Kwa nini? Kwa sababu sio hiyo, ni password ya simu nyingine. Kwa hiyo mambo ya Mungu akisema ubatizo wake ni huu, ubatizo wake ni huo. Vinginevyo ubatizo mwingine wote ni wa shetani, na shetani anapokubatiza, unapobatizwa kwa ubatizo wa shetani, maana unapigwa, unapokea alama ya muhuri wa shetani, yani 666. Kama ni ubatizo wa utotoni, ubatizo wa kupigwa bakora, ubatizo leo tunaona kwenye visima. Naomba nisisitize ubatizo wa visima kwa sababu umepenyezwa mpaka kwenye makanisa yaliyoshika kweli ya wokovu hapo miaka sio mingi. Japo sasa hivi adui anayaharibu kwa kasi kubwa. Yaliletwa kwa watu kujitoa. Huyu namuita Paulo wa Tanzania, mtumishi wa Mungu Dr. Moses Kulola na timu yake nzima walifanya kazi kubwa, lakini sasa waliobaki wengi wanaharibu ile kazi. Kwa na haya makanisa yanashambuliwa sana, kwa hata ubatizo wa visima unaingizwa kwenye hayo makanisa na unayafanya wale wote waliobatizwa kwa huo ubatizo, hata kama uko kwenye kanisa unaamini habari za wokovu, jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Na kama umebatizwa na majina yale ya miungu, si tabu, shida, msiba, mashaka, Lucia na mengine mengine mengi. Tamani sana.